Leo lengo kuu ilikuwa tuweze kuangalia mitihani watoto wanapokuwa shuleni, matokeo yao imekuwa namna gani, na tuweze kulinganisha pamoja na pesa yenye county government ya Bungoma inapea watoto, ile tunaita value for money. Na leo imethibitishwa kwamba kweli watoto wetu wanafanya vyema, sababu hata vile tulipeana matokeo imeonekana kwamba karibu ya watoto asilimia 80 kwenda juu wamekuwa na grade ya C+ kuelekea juu. Kwetu sisi tunaona hatujapoteza ile pesa tumepeana kwa hawa watoto, inaenda kuzaa matunda. Kwa hivyo sisi maombi ni kwa wazazi. Wakati wazazi mnakaa na hawa watoto nyumbani, tungependa vile vile muwaelekeze ili wapate kufanya kama inavyotarajiwa, tunavyowatarajia wao wakiwa shuleni, ili matokeo yao vile vile ikuwe matokeo bora, na kama kaunti mzima ya Bungoma tutakuwa tumefaulu.
Hawa watoto, kuna wale wanatoka ambao kwa familia ambazo ni ziko na mapato ya chini kabisa. And that was objective of the scholarship. Vulnerable and needy but very bright children. So sisi tumechukua hawa watoto kwa sababu tunajua hawa watoto wako na challenges mingi sana huko nyumbani, na tumeweza kuwalipia school fees. Sisi ile siku, I mean, vile tumekuja hapa tunataka kudhibitisha kwamba sio tu school fees tunalipa. Tunalipa, lakini tunafuatilia tuhakikishe hawa watoto wamepita mitihani zao na wawe watoto wale wanaweza rudi hapa wajenge Bungoma County. The challenges that they are facing huko nyumbani, ndio maana tumeleta watu wawaongeleshe in terms of guiding and counseling, kwa sababu kuna wale utawaangalia hata tukiongea unaona mtoto ni kama anatoa machozi. So watoto kama hao tunataka tuwaongeleshe, tuhakikishe kwamba hii pesa tunalipa isiende tu. Na ile tunaomba wazazi pia. Unaona unasaidiwa na serikali, lakini kuna wazazi pia wana mapato kidogo, tunawahimiza pia wawe wanalipia watoto wao school fees. Wasitegemee tu ati kwa sababu county inalipa hao wanarudi nyuma. Tunawaomba pia walipe zile pesa ambazo pengine county hailipi. County inalipa tuition fees, lakini tunaomba wazazi ile inakuja juu ambayo pengine ya vitu zingine development nini za shule walipe, ili mtoto wasishinde wanafukuza mtoto anarudi nyumbani kutafuta school fees. So sisi tutahakikisha watoto wetu wanapata scholarship, wale wako kwa hiyo list wasome ili wajisaidie maishani mwao huko mbeleni.
Labda tu.
But in 2019, the county assembly walipitisha sheria ambayo inaitwa Bungoma County Support Scheme, ambayo ni ya regulations, of course, coming from the Public Management Finance Bill. Tukahakikisha kwamba tumeleta hiyo sheria ndio tupeleke hii kazi kwa wards. So huko wards we establish what we call the Ward Education Committee, ambayo member of the county assembly ambaye ni MCA pia ako member pale. Lakini our ward administrators ambao wanatoka kwa department ya public service management ndio ma secretaries, kuhakikisha kwamba tuna control vizuri ili mtu pengine hafai kupata hiyo scholarship anapata. Unasikia? So from there we are able to control kuhakikisha mtoto mwenye ana benefit anapata. Of course, hiyo department ni ya education. Education ni ECDE. That is the one that was devolved to the county government. Nursery school and primary education. Tunajenga shule, isn't it? We may not have built all classrooms in every school. It may not be possible, but I know that we shall achieve that according to our vision. Vocational training centers is another one. We are constructing vocational training centers, mostly workshops. Lakini unajua huwezi jenga tu hiyo classroom bila kuiequip. If you construct a classroom without equipping, ni kama una train watu ambao hawatafanya kazi vizuri. I'm an electrical engineer. So if I take somebody in a classroom without maybe the wiring boards or materials or machines that do that kind of work, hatutakuwa tumesaidia. So vile tumejipanga, vile nimekuja with the chief officer, tunataka kuequip. And maybe in a few months, you shall be able to see what plans, what implementation we are making from our plans. We plan to equip most of these VTC centers, and so that we can give proper skills to our young people, not just teaching them theory. At vocational training, it is the skills that we go for. And so that from there, they can go to the technical training institutes, ndio wapate masomo ya juu, hata warudi kuwa walimu wa vocational training center.